Usiingie kuchukua jina la mtu kwamba mimi nalidhamini jina hili. Msifanye hiyo kazi, kwa sababu yote mema tuliyotenda yataharibikiwa pale pale. Kwa kuleta makarani ndio mahali pengine pagumu. Sasa huu ugumu tumewahamishia nyinyi, tumewachia nyinyi, lakini huku roho zinatuuma, hivi itakuwaje? Itakuwaje? Sio siri. Kama mimi naomba Mungu siku na mchana silali, itakuwaje? Lakini kwa sababu mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana kwa nchi hii, mimi naamini hamtaingia kwenye majaribu. Kuna mtoto wa dada yangu, kuna mtoto wa nani, kuna mtoto wa nani, kuna kiongozi kasema hivi, hiyo hamtaingia.
Hadi sasa tumefikia asilimia 80 ya utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Imebaki asilimia 20 tufikie tarehe 23 Agosti 2022. Bado asilimia 20. Sasa asilimia 20 hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni sisi tuliokaa hapa leo hii, sisi watendaji wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuhakikisha hii asilimia 20 tunayokwenda kuifanyia kazi inakamilika.
Ni muhimu sana kuweza kufanya kazi zetu kwa uadilifu na vile vile kwa uzalendo. Maana kama hakuna uzalendo hatutoweza kufanya kazi hii. Huko nyuma tumeona jinsi wenzetu wengine ambao walishiriki katika kazi hizi, ambao nyinyi mlikuwa nao huko, wamefanya kazi kwa uzalendo lakini pia kwa uadilifu. Mpaka sasa hivi imebakia asilimia 20 ambayo ndio hiyo tuleta hapa ili tujiandae tuweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoomba mzidi kushirikiana na uongozi na watendaji, kwa sababu tunajua kamati zimeundwa na tutaelezwa hapa utaratibu mzima wa kazi hii itakavyokuwa. Hapa pepa zipo, watoa mada wapo, na mtaelewa na mtajiandaa vizuri zaidi. Ninachoomba kwamba mfanye kazi kwa kushirikiana na hao na hizi kamati zilizopangwa za mikoa na wilaya mpaka kwenye kata, kwa sababu watahitaji msaada wenu. Nyinyi ndio mnojua na nyinyi ndio mnofahamu utaratibu mzuri wa kufanya kazi hii. Kwa hiyo mimi naombeni sana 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 kwamba mfanye kazi kwa uzalendo na kwa uadilifu mkubwa sana. Sisi tunachokingojea nini sisi? Kuona kwamba ikifika